Yes bwana, mwaka 2025 na tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeona kwamba wasanii wengi wakiwa wanajitolea katika kutoa ile iftari na siku ya jana pale Superdome Masaki, msanii kutoka hapa nchini Tanzania namzungumzia Diamond Platnumz Simba aliweza kutoa invitation kwa baadhi ya mastaa wasanii ambao wapo katika industry ya Tanzania, na wazungumzia watu wote maarufu hapa nchini Tanzania kwamba walialikwa pale Superdome Masaki na Chibu Shamansoli kwenda kupata ile iftari. Na ishi kubwa ambayo watu wameweza kuiona ni kwamba the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kualika watu maarufu na ikawa ni sehemu ambayo watu waliweza kubadilishana story mbalimbali na kila mmoja akiwa ana share some ideas and experience katika kipi ambacho kifanyike. Na mwezi huu tumeona kwamba baadhi ya mastaa wengi wakiwa wako humble na wanafurahia kwa pamoja, hata zile issue za kusemana vibaya zimekuwa zimepungua. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz ameweza kushow some love kwa mashabiki wake na kwa baadhi ya watu maarufu ambao aliwapa mwaliko. Tumeona kwamba Ommy Dimpoz, mzee wa Pose kwa Pose alikuwepo, lakini pia baadhi ya mastaa wengine wakubwa. Na licha ya hapo pia tumeona kwamba Mwijaku still bado aliweza kuzungumza, na aziona kwamba kila siku Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia negative Mwambino ama Diamond Platnumz. Lakini kwa siku ya jana niliona kwamba kama watu walikuwa papo kimya hivi, hata Mwijaku hajazungumza. Lakini kwa upande wa Harmonize, guess what guys, ni msanii ambaye pia alitangaza kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ataweza kutulia, na pia Mwijaku alizungumza kwamba mwezi huu mtukufu mdogo wake bwana Harmonize ameweza kutulia, lakini pia hayupo katika mahusiano na mpenzi wa aina yoyote. Yani Harmonize ametulia na ameweza kufungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa by the way, unaweza kuona kwamba mastaa wengi wa Tanzania kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wameweza kutulia na kila kitu kikiwa mubashara kabisa. Hata hizi habari za mabeef, issue za scandal mbalimbali zimeweza kupungua ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pongezi kubwa kwa Diamond Platnumz kwa love ambayo ameweza kuionyesha, lakini pia kwa Watanzania ambao wameweza kumsupport na baadhi ya mastaa ama watu maarufu ambao waliweza kuhudhuria siku jana pale katika ukumbi wa Superdome Masaki. So show some love guys, na saria Papa Fim Online kwa habari nyingine zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.